Yeye namna ambavyo analichukulia hili si tofauti kidogo na vile ambavyo Yanga wamethibitisha kupitia Sports HQ siku ya jana, lakini pia nikataka kujua sasa kwa haya ambayo amezungumza kwenye utangulizi, je, yuko tayari kwamba anaomba radhi sasa kwa wanayanga wote na wanayanga walipokee hili ili waweze kumsamehe, ama unasemaje Haji Manara, upo tayari kuliombea radhi hili ama ndio tayari umekwisha kuomba radhi?
Usinimisquote. Nimezungumza na baadhi ya watu wa Yanga ambao wao walipiga kwa mtazamo wao, labda waliona liko hivi, nikawaambia maneno hayo niliyosema, usinilishe maneno. Mimi nimesema hivi, je, hili jambo likiwa linakwenda katika hatua hizo, kwa sababu ngoja nikwambie, mpira wa nchi una siasa mbili za Simba na Yanga. Ukiruhusu hizo siasa, tutafikishana ambapo sio healthy kwenye football yako. Hebu tuchukulie mambo very simple. Unazungumzia brand kaka, mangapi yamefanyika hapa kuwa brand upande wa pili? Hebu tuwe wa kweli, tuwe wa kweli. Mbona nia mkuona sisi tumesema jambo lolote hivi? Nikuulize swali, kuharibu brand, naambiwa mimi naharibu brand, lakini mimi uelewe, mimi ni ambassador wa GSM ambao wao ni sehemu kubwa ya Young Africans. Nafanya nao kazi za binafsi, wana kazi zao. Naharibuje brand ya jezi ambayo kampuni yao inafanya? Hii ilikuwa utani tu, hiyo ndio intention. Intention yangu ni utani, that's it. Ambayo mimi nafanyiwa every minute katika mitandao. After every 1 hour soma mtandao, kama ukikosa jambo la Haji Manara la kudhihakiwa, kutaniwa, nikate kichwa. Wewe soma mitandao ya Kitanzania. Mbona sio kunilalamikia hata siku moja kushtaki? Kwani sisi sina moyo kaka? Au mimi chuma? Issue brand hiyo iwe upande mmoja tu, mimi sina brand. Mimi na family na mimi naona kili kwamba mimi na brand kubwa. Kwa mimi sitazoke achana mimi Simba wadhihakiwi, hainyang'anyi brand yao utu wake. Wakati mwingine tusiwe biased hivi. Tuangalie both sides. Tunapoanza unajua ile haikufanywa kwa nia ya brand. Ngoja nikwambie, baadhi ya watu wa Yanga, sio wote, wameifanya kwa ile mambo yao, yani mtu anaona kama vile Simba na Yanga ni bado kwa hiyo hapa ndo aje tumpate. Unaweza kunipata katika hili, nikaja kupata katika lingine. Unaweza mtu akateleza huku au kaanguka kabisa katika eneo lingine. Tuwe realistic. Tuwe realistic guys. AFM, hebu kuweni na fact, kuweni mitandao ya washabiki maarufu wa Yanga. Nendeni katika peji za wasemaji wa mwanzo mpaka leo, hata kufanyia dhihaka. Mimi hoja yangu lini ushakusikia Simba mpaka unazungumzia kumchukulia hatua Mwakalebela juzi hapa kataja hadharani anamchukua mchezaji wa na ni kiongozi yule mkubwa kabisa wa Yanga namba 2. Kwa ulisikia Simba anasema anaenda kulalamika, anaenda kushtaki mtu. Kuna vitu na Mwakalebela akakosea mwenzetu na kijana Simba na brother hapa nimeteleza, ndio maisha bana, hapo tunasonga mbele. Ukianza hizo utazifanya siasa za mpira Tanzania ziwe too hard. Hatuhitaji siasa hizo, tunahitaji siasa za mpira zilizokuwa flexible. Ndio maana leo sisi tunaongoza vilabu kwa sababu wale wazee nyuma walituachia flexibility katika uendeshaji wa hizi club. Brother, hii sio Gor Mahia wala Leopards.
Sawa kaka.
Hii ni Simba na Yanga ambazo ndani yake hakuna ukabila wala dini. Kuna Mzaramo Yanga, kuna Mzaramo Simba, kuna Mpagani Yanga, kuna Mpagani Simba, kuna Wema Matumbi Yanga, kuna mwingine Simba. Huu hakuna kwamba kabila hili Simba kabila ndio ambao utani haupo. Huu msisi wa variety kaka. Kwa hiyo bwana, ngoja mjue nchi dume.